Hali imekuwa ni tete sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, na hii ni mara baada ya mchezo wao kumalizika wa NBC Premier League pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Azam Football Club, moja kati ya michezo bora sana na moja kati ya michezo ambayo kimsingi imeonyesha test ama radha halisi ya mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, lakini matokeo yaliyopatikana si matokeo ya kuridhisha sana ukilinganisha Young Africans inaelekea katika michuano ya Klabu Bingwa Barani Afrika na mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, na aina ya mchezo ambao amecheza dhidi ya Azam Football Club ulikuwa ni mchezo ambao haukuvutia kwa namna moja ama nyingine, na ni tofauti na malengo ambayo pengine Young Africans wako nayo kuelekea kwenye mchezo huo mkubwa wa michuano ya Klabu Bingwa. Ni nini hasa ambacho pengine Azam wamekifanya ama wamekibadilisha kutokana na namna ambavyo pengine wapinzani wao waliokutana nao, na maanisha wapinzani ambao ni Young Africans, ni kitu gani hasa ambacho pengine kimewahadhibu, kimewateketeza kweli kweli? Nawazungumzia Young Africans mpaka ikafikia hatua wakaonyesha mchezo ambao si mzuri, mchezo ambao performance ya hali ya chini sana katika mchezo wa NBC Premier League. Of course, yapo maoni ambayo baadhi ya wachambuzi, baadhi ya wanamichezo nchini hapo namzungumzia mwanamichezo George Mbangira, namzungumzia pia Hans Laffer, lakini bila kusahau yupo Jemedari Saidi. Hawa kupitia kurasa zao rasmi za mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter, wameposti wakicriticize kama si kukosoa aina ya mchezo ambao wameonyesha Dar es Salaam Young Africans. Si aina ya mchezo ambao watu wengi wameutegemea kuona kutoka kwao. Mara nyingi wamekuwa na performance nzuri dhidi ya wapinzani wao na wameonyesha hivyo katika mechi kadhaa ambazo wamecheza hapo nyuma, lakini leo hali ilikuwa tofauti kweli kweli. Ni hii mara baada ya Azam Football Club kuwasoma vema wanajeshi wa Jangwani na wazungumzia Young Africans na of course kuvunja kabisa kiungo chao cha kati, kitu ambacho pia kilipelekea matatizo makubwa katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Na of course tunamzungumzia Faisal Salum Abdallah, tunamzungumzia pia Sure Boy, tunamzungumzia pia Mudathir Yahya, tunawazungumzia hao ni viungo ambao nimekutajia hapo, ni viungo watatu ambao kimsingi wote wana uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu na kulitawala vema eneo hilo la kiungo, lakini pasi na shaka mchezaji ambaye ameonyesha performance kubwa ni Faisal Salum mara baada ya kuwatia wavuni, mara baada ya kuwatia kimiani viungo wawili wa Young Africans hapa Mudathir Yahya, lakini pia na Khalid Aucho, no, Mudathir Yahya, lakini pia Sure Boy namzungumzia. Hao viungo hao wawili wa Yanga hawakuwa na nafasi nzuri ambayo walionyesha, hawakuwa katika mchezo mzuri, na hii ni matokeo makubwa ambayo yalifanyika kwenye idara ile ya benchi la ufundi wa klabu ya Azam kuwasoma vizuri wapinzani wao na kubaini ya kwamba ubora wao upo wapi, lakini pia madhaifu yao yako wapi. Na hapa na shaka tunaona namna ambavyo kiungo Faisal Salum Abdallah alivyotawala eneo la katikati na kuisababisha madhara mara nyingi safu hiyo ya of course ni hatari sana kwa namna moja ama nyingine. Unaona ni jinsi gani ambavyo wachezaji wa Young Africans walizidiwa kuanzia kipindi cha kwanza hadi kipindi cha